Bana ndugu zangu,
Mm.
bana, namnukuu Ahmed Ally.
Mm.
Alichokisema.
Kwanza tu anasema leo mnaenda kumfaidi Feitoto. Yaani leo mnaenda kumfaidi nani?
Eh,
Feitoto.
Feitoto.
Sasa ninamnukuu Ahmed Ally akizungumzia tathmini ya kuelekea kwenye mchezo wa leo usiku.
Mm. Saa 1.
Ambapo anasema Azam na Simba ndio mechi ambayo huwa inachezwa kiufundi zaidi na ndio mechi ambayo inawapa nafasi wachezaji kuwa huru kucheza, na ndio maana anakuambia leo unaenda kumfaidi zaidi Feisal akicheza.
Mm. Mm.
Huyo ni Ahmed Ally.
Maneno yake.
Maneno yake. Sasa tunaitafsiri vipi kauli kama hii? Maanake anasema Azam na Simba ndio mechi ambayo huwa inawapa uhuru wachezaji kucheza, na amemgusia Feisal kwamba sasa kwenye mechi kama hii ndo unaenda kumuona Feisal. Ahmed Ally anampa maua mchezaji huyo ni wa Azam.
Yaani ukisikia hii kauli kama hujui Ahmed Ally anafanya kazi timu gani, basi unaweza ukajua ni msemaji wa Azam ama au ni
Ndio. Ni msemaji wa Azam. Ndio maana mimi mwenyewe imenishangaza. Yaani huyu
Yaani kama ndio babu Zaka.
kama babu Zaka. Yaani kaona Zaka hafanyi kazi yake, hebu ngoja nimsaidie kidogo.
ameona sasa kwa nini aseme Azam na Simba kwanza ndio mechi ambayo inawapa uhuru wa kiufundi watu kucheza.
Mm. Mm.
Anaweza akawa ndio sawa kama upande hapo hapo anakuwa anakuja kama upande wa Simba.
Japo katudanganya.
Anaongelea mechi.
Sasa afu anakuja kusema hata Feisal maana yake leo ndo mnaenda kumuona akicheza. Yaani kama
Sio AHOUA, sio AHOUA, sio Mavambo.
ni Feisal.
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 Hii ikoje bana hii?
Wewe nafikiri kwanza binafsi, ukiniambia mechi bora zaidi ambazo huwa nafurahia kuziona kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, nafikiri mechi ya Azam na Yanga. Binafsi kwa hii misimu miwili ndio imekuwa mechi yangu bora ambayo huwa naiangalia technical ability ya wachezaji, free flowing football, yani unaona watu wanaozungumza mpira kutumia miguu yao, lakini pia idadi ya magoli. Yani zimekuwa ni mechi ambazo hazikuachi ukiwa mkiwa. Yani baada ya dakika chache utaona mabao. Ni mechi ambayo ikikutanisha hivi vilabu basi utaona magoli mengi sana yakifungwa. Kwa hiyo nafikiri in terms of mimi kuchagua ni mechi gani bora kwangu, naamini mechi bora ambayo nimeiona kwenye hii misimu hivi karibuni wakati Simba hayupo katika level best ambazo tulikuwa tunazijua, basi ni mechi ya Azam na Yanga. Lakini sasa ukija kwenye engo yeye kumgusia Feisal Salum Abdallah Feitoto, of course ukizungumza Azam picha inayokuja kichwani Feisal Salum Abdallah. Na kwa nini inakuja? Ni kwa sababu ndo top performer wa team, na namba zinaongea, namba zidanganyi. Ana assist 10, ana mabao 4, ina maana ana mchango wa assist na magoli 14 kwa ujumla, na ndo amekuwa mtu ambaye timu inamkimbilia pale ambapo inahitaji matokeo, na amekuwa na consistency ya kuperform kila mchezo ambapo umekuwa ukimhitaji yeye kufanya hivyo.
Naam.
Na inawezekana binafsi naamini yeye ndo mtu pekee mwenye mindset ya kusema okay, mimi nataka kufika sehemu fulani, ama mimi nina kitu cha kuprove.
Ndio.
Kwa hiyo leo hii pia utaangukia kutarajia kuona makubwa kwa Feisal Salum Abdallah, kwa sababu tangia msimu umeanza yeye ndo main man pale. Yaani yeye ndo anaambia okay, tabu zenu zote zileteni kwangu, mimi ndo nitaenda kuzitimiza na kuwafanya mko katika level bora.
Yaani anachukua zote.
Jibril Sillah anakuja, lakini bado hawezi akafikia level za Feisal Salum Abdallah. Of course kwa Azam key performer ni Feisal Salum Abdallah, na tunategemea, of which sio kwamba amekuwa na mechi nzuri sana ya kukutana na Simba akiwa na Azam, lakini kwa fomu ambayo yuko nayo unategemea kupata chochote kitu kutoka kwa Feisal, kwa sababu huwa tunazungumza mechi kubwa, wachezaji wakubwa wanahitaji kutana na Fei ndo mchezaji mkubwa ndani ya klabu ya Azam.
Kuonekana.
Kwa hiyo nafikiri leo tutegemee chochote kitu kutoka kwake.
Na.